Na katika kaunti ya Baringo ni kuwa shule nyingi zinatarajiwa kufungwa mwisho wa mwezi huu ili kuruhusu watahiniwa darasa la 8 na wale wa kidato cha 4 kufanya mtihani yao ya kitaifa. Hata hivyo, kuna baadhi ya shule ambazo hazikufunguliwa kwa masomo ya muhula wa tatu kutokana na changamoto za kiusalama katika kaunti ya Baringo.
Ni hali ambayo imesababisha zaidi ya wanafunzi 1500 kushindwa kuendelea na masomo yao. Gabriel Kudaka ametembelea shule ya Chemongorion na wanakosomea wanafunzi kutoka shule nne tofauti na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Taswira kama hii ni ya kawaida katika baadhi ya maeneo katika kaunti ya Baringo. Kimya cha kuogofya kinatanda unapozuru eneo la Kapindasum, eneo ambalo wakati mmoja lilikuwa likivuma kibiashara. Lakini sasa ni mgurumo wa magari haya ya walinda usalama na milio ya risasi inayorindima badala ya kelele za wanabiashara. Vurugu za mara kwa mara zimesababisha wengi kuwa wakimbizi wa ndani, huku njia za kuchuma kwa wengi zikiathiriwa.
Si inakusaidia sasa kwa sababu ya nini? Unaona?
Sekta ya elimu imepigwa kumbo kutokana na wizi wa mifugo. Baadhi ya shule zilifungwa huku madarasa mengine yakihitaji kukarabatiwa baada ya kubomolewa.
Shule ilivamiwa kuanzia 2012 mpaka wa leo shule haijawahi funguliwa. Wavulana watatu waliuawa na bandits na mwalimu mmoja 2017.
How many lives can we lose that the government takes serious in this matter?
Katika shule ya msingi ya Kapindasum ambayo imefungwa sasa kwa muda wa mwaka mmoja, hali ni ya kutamausha. Shule hii kwa sasa imegeuzwa kuwa kambi ya muda ya maafisa wa usalama, kwani wazazi na wanafunzi wa shule hii walifurushwa na wavamizi.
Which animal is that? Which bird is strong?
Kwa malengo ya kutimiza ndoto zao, baadhi ya wanafunzi na walimu wao kutoka shule ya msingi ya Kapindasum wamejiunga na shule ya msingi ya Chemongorion.
When our teacher was killed, then we felt that it was not secure for us to go back to school with the children because the security of the children and the teachers was not guaranteed. So we decided to camp in Chemongorion Primary School. So that is where currently we operate from.
Kenye tungependelea tusaidie watu turudi shuleni mwetu, alafu tuendelee masomo yetu. Hata darasa la 8 wafanyie mtihani wao wa kitaifa shule yao.
Securities have really affected us. So we hope with the situation which is being put onto to curb insecurity, things will be okay as we go ahead.
Taswira sawia inashuhudiwa katika shule za Mukutani, Arabal, Nusukro, Rugus na Ngelecha. Shule ya msingi ya Chemongorion sasa inawabeba wanafunzi kutoka shule nne tofauti.
They want to go with the syllabus. Might be pupils which were there have been taught by teachers. So it's a problem. The pupils who are coming from other schools, the same thing. Some may have been, they have gone ahead, others are behind. So it's a problem.
Walimu wawili wakuu sasa wanalazimika kuendesha shule hii, hali ambayo wakati mwingine hukanganya. Tatizo la usalama bado ni changamoto kuu kwa sekta ya elimu, hali ambayo inafanya wanafunzi wengi kutotimiza ndoto yao. Gabriel Kudaka, NTV, kaunti ya Baringo.